Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Nini sasa? Wewe mtu kama Harmonize kweli jamani, kweli hebu jamani, sometimes na nyinyi jiheshimuni basi, mnatuchosha. Kajala anatakiwa awe na mtu ambaye kwanza wanaendana kiumri. Nini sasa? Wewe mtu kama Harmonize kweli jamani, kweli hebu jamani, sometimes na nyinyi jiheshimuni basi, mnatuchosha. Lakini Harmonize hana handsome boy wowote. Lakini Harmonize hana handsome boy wowote. Harmonize amemtongoza huyo mtoto kama ni kweli, japokuwa mimi siamini kwamba Harmonize atafikia level of design hiyo akaanza kumtongoza ule mtoto. Sio, umenielewa? Japokuwa mtoto anashawishi, ana vigezo vyote. Sio, umenielewa? Lakini kama ni kweli kwamba Harmonize alimtongoza mtoto, basi yeye alikosea kuleta ubaya kwa Rayvanny. Labda ni wivu ulikuwa unamsumbua kwamba kwa nini Rayvanny atoke na huyu mtoto wakati mimi mtoto namtaka. Na nukuu, sio kama nina uthibitisho kwamba ni kweli Harmonize amemtaka Paula, no. Lakini kwa situation ambayo ipo, kama ni kweli alifanya hivyo na akawa amelivalia njuga swala la Rayvanny mpaka kutaka Rayvanny achukuliwe hatua, basi tunasemaje? Ukimfanyia mtu ubaya alafu ukamfanya ule mtu akaonekana mbaya mbele ya jamii, ama akawa na stress ukamharibia CV na nini, basi jua ubaya huo upo siku utakurudia. Kwa sababu kawaida ya ubaya ukiufanya kwa mtu sawa, utaenjoy kumuona mtu anateseka, anakosa amani, anadhalilika, jamii inamchukulia kawaida na nini, lakini kaa ukijua ipo siku ule ubaya ule ufanye kwa ule mtu utakurudia. Kwa hiyo ndio hichi ambacho kimetokea. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kimuumiza Harmonize ni wivu tu, kama kweli alikuwa akimtaka, na ndio maana alikuwa akikandia sana. Tumenielewa? Mimi nitamani kumuona Harmonize hata asingeliingilia lile swala. Watu wengi wanamfahamu Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye anapenda attention. Mimi napenda kuzungumza hivi kila siku. Ni mtu ambaye anapenda attention. Kama Harmonize na Kajala wameachana, nazungumza tena, hili ni jambo ambalo binafsi yangu nilitarajia toka mwanzo. Kwa sababu naamini Harmonize kwa Kajala ana force. Yaani Kajala ni mtu ambaye ana umri mkubwa sana. Japokuwa watu wanasema mapenzi hayaangalii umri, lakini mapenzi yetu ya wasanii haya tumeyazoea. Mapenzi ya mwezi, ya wiki tatu, ukisurvive sana, at least labda tumzungumzie labda Whozu na Tunda, at least wamekaa kidogo. Lakini mapenzi ya wasanii haya, tena wasanii kwa wasanii, ni mapenzi ambayo kiukweli hayadumu. Yaani ni mapenzi ambayo haya survive. Yaani mara nyingi yanakuaga yana utata.
Harmonize Konde Boy, kibonge huyu wa Konde Gang, amerusha mistari bwana kwa Paula ambaye ni mtoto wa Kajala.
Kuna baadhi ya vitu ukivifanya vinakushusha. Kuna baadhi ya vitu ukivifanya vinakushusha. Lakini kitu ambacho kimempeleka Kajala kwa Harmonize pale ni mtonyo brother, sio mapenzi. Mapenzi sasa hivi hamna. Alafu hivi kwa nini wanalichezea neno upendo? Kwani why wanalichezea, wanalichukulia kawaida kawaida? Kwa nini wanalikosea heshima neno upendo? Unaelewa? Kwa hiyo kuna watu wanachukulia poa sana kuhusiana na swala la upendo. Lakini mimi Harmonize mimi namfuatilia. Harmonize ni mtu wa madrama, muda wote anataka kuzungumziwa yeye. Wasanii wetu wamekuwa ni watu wa kuendekeza sana kiki kuliko kufanya kazi.
Ni kati ya Harmonize Konde Boy na huyu Mama Paula ambaye ni Kajala, ni nani ambaye aliforce kuingia kwenye mahusiano na kuanza ku hang out pamoja?
Wewe unataka kuniambia Kajala alimtaka Harmonize? Hebu kuwa na adabu basi. Yaani Kajala amtaka Harmonize. Kwa hiyo ndio ipo hivyo kwamba Harmonize ndio kamtaka Kajala. Kajala kumtaka Harmonize bwana. Kajala kataka pesa za Harmonize, huo ndio ukweli. Alafu waache kutuektia. Kama unataka hela za mtu bora muombe mtu mapema. Sio mnaanza kupata jukwani mnaitana mume wangu, mke wangu hivi, mnajua maana ya neno mke nyinyi au mnajua maana ya neno mume au mnatutania tu. Kuna umri unafika tu unagota. Hata mimi kuna umri unafika kuna vitu inabidi niviache. Yaani ukubali ukataa ipo hivyo automatically. Yaani inabidi uache. Kajala mimi ningekuwa dada yangu ni Kajala, ningemshauri. Kashakula bata sana, kasha bang sana na kina P-Funk. Kashafanya mambo mengi sana. Sio, umenielewa? Kwa nini asitafute mwanaume ambaye ana heshima zake wakakaa wakajenga maisha?
Kajala huyo.
Kajala kama Kajala, umri wake ushaenda bwana. Sasa hivi hawaachie sasa hivi. Kazi ambayo anaifanya yeye ni kazi ambayo atakuwa afanye mtoto wake. Yaani jambo ambalo analifanya yeye sasa hivi ni jambo la umri wa mtoto wake. Umri wake ushapita.
Simpangii maisha na sitaki kumpangia. Lakini kuna ukweli lazima tuzungumze ili mimi simlazimishi Kajala anisikilize hichi ninachokiongea. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana kile tumwache. Unajua mwanzo mimi nilimuonelea sana huruma Kajala wakati mtoto wake amekutana na ile zahama na nini. Nilikuwa najaribu kuvaa husika. Najua kuna siku na mimi nitakuwa mama huko baadaye, japokuwa sasa hivi bado nina kama miaka 25 hivi 30 kufikiria hilo swala la kuja kuwa mama. Maana hata mpenzi sina, niko single. Kwa hiyo nilikuwa navaa husika. Kwa mfano sasa mimi ndio mama, alafu mtoto wangu amekutwa na tukio kama lile. What do you feel? Nini ambacho unafikiri? Nini ambacho unahisi? Kwa hiyo mara kuna muda inabidi uvae husika wa mtu, unajikuta kweli da ana hali ngumu. Kwa hiyo watu wabadilike. Kuna muda inafika mnabidi tu tubadilike. Yaani sio kwamba wewe unataka, ni mazingira yanakutaka ubadilike. Ipo hivyo automatically tu, ukubali ukatae. Yeah.
Sasa Kajala ile tattoo ya Harmonize aifute ama aendelee kubaki nayo?
Anaweza tu akaandika Kajambanani pale. Yeye akaandika nani H. Anaweza akaandika Mulapa. Anaweza akaandika tena wana akili kwa sababu alijua hawadumu. Wao wakaandika jina la mtu kabisa, kwani Kajala kachora majina ya watu wangapi? Si wengi tu. Hawa Harmonize kawachora watu wangapi? Si wengi tu. Sema mimi nimependa wamechorana namba nani herufi moja moja kwa sababu walijua wataachana tu. Kuachana sio kwamba eti ni jambo la kuomba, ni lazima waachane.
Kuna Nuhu Mziwanda na K Mziwanda, kulikoni hapa?
Nuhu Mziwanda ni Nuhu Mziwanda, K Mziwanda ni K Mziwanda. Brother, hebu niheshimu basi. Kwa hiyo utakaniambia mimi mdogo wake Nuhu Mziwanda? Mimi kakangu wa Nuhu Mziwanda kweli brother kweli? Kwa na adabu basi. Nuhu Mziwanda ni, unajua Mziwanda ni mtoto wa mwisho. Mimi kwetu ni mtoto wa mwisho. Kwa hiyo ndio maana najiita K Mziwanda, ila mimi na jina langu. Lakini msije mkakompea. Jamani, hatuna ndugu wote mimi na Nuhu Mziwanda, Nuhu Mziwanda ni Nuhu Mziwanda. Mimi mtoto wa Kitanga, yule sijui mtoto wa Kinyaturu. Tofauti mimi na yeye wapi kwa wapi. Mimi Mtanga, yule ana kabila lake. Afu hatujafanana hata kidogo. Yule macho yake amelegelegea, mimi yangu amekaza. Kwa hiyo tuko tofauti. Kwa hiyo tuheshimiane jamani. Yeah.
Ngoma hai hai, tuko hapa kujidai, mwenye pensi gauli suruali tai. Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Kama kawaida, au sio? PTV Tanzania, au sio? Ni mtandao mkubwa sana, au vipi? Usisahau kuangalia, au vipi, YouTube, au sio bwana? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio bwana? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.
Mama anataka kuone baby leo leo. Uvae shera nivae suti leo leo. Eh bwana, bi mkubwa atakukuona leo leo yani kama vipi kwenye ne? PTV Tanzania. Unasubiri nini sasa? Naongea stiko hapa. Ama vipi? Sasa nenda kwenye PTV Tanzania, alafu nenda pale dondoka pale subscribe, mpango mzima. Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vipi bwana, utakometisha sana mtu wetu wa nguvu sana.